Paulo. Mnamjua. Wengi walikuwa wanajua ni wa mtaani kwetu. Munaye kwenye Biblia zenu. Muuaji namba 1. Anazungumza kwenye Wagalatia sura ile ya kwanza, anasema kama kuna wabaya wa kwanza ni nani? Lakini huyu niliye mbaya ndo mtume niliye mdogo, nimefanya kazi kuliko wao. Watu wengi wakiniona nasamehe watu wanaonifanyia mabaya, wananiuliza kwa nini. Maziku, mchungaji Maziku alitutukana sana sana, alinitangaza sana, kaniita mzinzi, kaniita mchawi, kaniita majina yote. Mnajua, mlikuwepo. Tena we mama nani, ninyi si mnajua kila kitu. Rose si ulipigiwaga na simu? Lakini ikafika muda sasa anataka abadilike, atumike kwa Mungu bila uongo. Alivyopiga magoti kuomba, Mungu anamwambia mtumishi wangu ulimtukana, yule mbaya uliyemsema. Leo Mungu ana confirm mbele yako, anasema yule ni wa kwangu. Unafanyaje? Mungu anamwambia siwezi kukupa huduma yangu, lazima muone. Hebu angalia haya mambo. Ninyi hamkuwepo siku ile amekuja macho anayamangua. Tutafanyaje? Sisi ni wachungaji na lengo letu ni kupokea matusi na makapi. Nilimkumbatia kama mwanangu, karibu tena kwenye injili. Juzi ameondoka mwingine ananitukana. Sawa. Ila baba, kama utaniondoka hapa unamtumikia Mungu wa kweli, tutakutana tena. Wewe kama unaondoka hapa unatumikia mapepo, hatutaonana. Na hii ndio ishara na wapo wanangu wa Sauti ya Shangwe. Anayehama hapa akitukana, akiniita tofauti, kama atamtumikia Yesu, ni mtumikiaye aliyekufa msalabani akafufuka siku ya tatu akakaa mkono wa kuume, tutakutana tena. Na wakati huo tunakutana, utakuwa kwenye aibu. Hebu imagine unamtoa huyu kaka kwenye kiti, unasema kiti hiki hutakiwi kukaa, alafu ndo mwenye kiti. Yaani wewe unakuja umujui, unamkuta amekaa hapo, unamwambia hapana, wewe ni mgeni, usikae hapa, kaa hapa. Kumbe ndo mwenye hilo kanisa, ila wewe humu. Alafu baadaye wanakaribisha mwenye kanisa, anasimama yeye kukutambulisha kwa watu. How do you feel? Yamewakuta wengi hapa, nyote wengi wengi mmekuja hapa, mmenituma maji, mmenituma soda, mmeniita mlinzi, mmeniita chokora. Baada ya dakika nikitambulishwa, unakula mieleka. Najua kama ni wacha Mungu kweli, tutakutana. Hii si nchi, nina miaka 36 mbele kuishi. Sifi wewe, hata guarantee ya kuishi kwako hujui. Najua sifi leo, bado na 36 years to live. Na hiyo miaka 36 sitakuwa niko hospitali, sitakuwa na kilema, sitakuwa nina mvi, sitakuwa nimechoka, nitakuwa hivi hivi. Amnielewe? Nitakuwa hivi hivi. Nitizame, nipige picha, nifate mwakani, niko hivi hivi. Ulinikuta na mimi niko hivi hivi. Umenikuta niko hivi hivi. Umeniona niko hivi hivi. Utanikuta. Huu mwili navua, navaa mwingine. Nizidiwe na nyoka asiye na akili anayeweza kuvua mwili, naweza vua huu. Nasema toba iwe nguzo kuu. Na ndio maana anaweza akanitukana mtu matusi magumu, mkaumia, mkaona akaja nikamkumbatia. Yesu aliwaambia wasamea wajui watendalo. Ni wale aliowalisha mikate lakini wakachukua vipande vya 30 wakamuuza. Stili baada akasema wasamea wajui watendalo. Kama hujamjua uliye naye mbele yako utumishi wake, funga.
Naagiza wanangu, fanyeni toba. Miujiza, matendo makuu mnayoona hapa, watu wanasafiri, wachungaji toka mbali kuja kuniona, ni zao la toba, si zao la umahiri. Bwana akitaka akae, anakaa sehemu ambayo imekuwa safi. Waweza ukanirigadi kwenye wabaya. Brother, I'm clean. Mkipata neema ya kuniona rohoni mtashangaa. Mimi ni mweupe zaidi ya wadada mlioko hapo. Hakuna aliyewahi niona rohoni mweusi. Mimi nimeoshwa Bwana. Nimevalishwa vazi jipya. Huyu nayemuona. Hamjajua kwa nini wanafika sehemu napenda nivae nguo nyeupe tupu. Ni ile sirika nilionayo rohoni. Inakujaga wakati mwingine na niathiri, nataka nivae nguo nyeupe tu. Kabisa. Toba ya kweli. Fanyeni toba, hata kama ni tusi dogo, lifanyie. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36. Someni tu. Hatuna mkataba mkubwa kama huo.
Basi nyumba yote ya Israeli
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba
na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha.
Kaka, dada, subiri. Imagine waliyemsulubisha ndiye anayewaokoa. Lakini hatuwezi walaumu, ni kwa sababu walisulubisha wasiyemjua. Hawa mnaoona wanatutukana hawa, wengi wao they don't know us. Kuna watu wajinga wanasema wanatujua. Nasikia mwingine alikuwa anasema ninavyoona ndo ninavyoona. Mama anaona. Si umekaa na mimi muda wote? Kama unaona ungetenga vitu tushindane. Kupimana kitumishi sio dhambi. Kupimana mafuta sio, hii sio dhambi. Na sio dhambi, ndo namna ya kumkuza Mungu. Mkitaka mumjue mchungaji wenu yukoje, mpe testi. Mpe, jifanye unakufa unaumwa sehemu, njoo kwake. Mwambie naumwa hapa. Uone anaona ama aoni. Hiyo nimewapa, njoo siku moja try. Tena msifanye sasa, subirini miezi kama 8 nimeshasahau. Njoo kwangu najifanya chochote, uone nitakujibu nini. Utafanya unachokifanya, alafu nitakwambia, mam, ulikaa sehemu ukafanya hiki na hiki na hiki. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ndio mistari utakayokutana nayo. Shida yenu warokole, mnaenda maibadani bila majaribio. Fanya jaribio. Mama Boaz yule pale, Mama Boaz haamini mchungaji tena huyu. Natamani nimuite mbele akupe shuhuda. Tukiwa ofisini nilijua, nilishasikia huna imani na watumishi. Sasa nafanyaje nielewe? Yabidi nithibitishe utumishi ndio nao. Kamwambia mama njoo twende. Akaja akasema simama hapo. Nikazungumza na Dairiza, nilipomaliza nikamwambia mama, unaniruhusu kila mtu asikie ama tusikie wenyewe? Tukaanzia alfa tukaenda omega. Simple. Kwa sababu mimi wewe unisumbui, una alfa alafu na nimesemaje? Una nini mama? Alfa alafu una mwanzo na una, ukinizingua naenda mwisho unakoelekea. Si ni vitu ninavyo hivi, havitafutwi, ninavyo wanangu, ninavyo hivi. Sihitaji chuo. Chuo nimekisoma mbele ya Mama Gudi, mbele ya Mama Jide, kanisani miezi 3 zimepigwa pazia, pazia 3 months. Hawa ni mashahidi. Imepigwa pazia kama miezi 3, nashinda hapo. Dakika 15 unapotea, unakufa. Anakuambia hapa pataenda hivi, hapa pataenda hivi, pataenda hivi. Unakaa, unafufuka, unakufa tena. Unaambiwa hichi, unaambiwa hichi. 3 months. Kanisani, siendi kwangu, siendi sokoni, sitoki nje. Nikitoka ni kwenda kusubara na kurudi.
Sikuwa napata haja kubwa, nilikuwa sipati, ni haja ndogo tu, miezi mitatu. Mtu ananiambia tujaze watu kanisani, wa kazi gani? 3 months. Nasema kama kuna nabii Tanzania kwa sasa, namtaka nabii ambaye anafanya accuracy, anayefanya. Ndio maana mama jana ulivyoniuliza ile swali nikakwambia hapana, ingesikika huku hii nchi Tanzania. Ukiniona nazipamba bendera hizi madhabahuni, sipandi kwa upumbavu. Najua nilikuwa na sherehe jana, lakini na maana sio mjinga mimi. Naijua hii. Mlipokosa mvua kuna mtu alinifuata akaniambia baba omba mvua. Na nakumbuka. Si fanye hivi. Kwa hiyo lazima mfike time mfanye toba. Access, uwezo wa kumfikia Bwana ni moyo mweupe. Na moyo mweupe haufikiwi mpaka ufanye nini? Nasikia nakwambia, kuwapa yatima vitu haikusaidii. Kuja kanisani kila Jumapili haikusaidii. Kitakachokupa access ya kuapproach where he is, your repentance. Wanangu, nawaambia hata wenye ndoa, tubu hata kama hujaenda Chalinze. Ukiona kinachokukwaza kwa mumeo ni Chalinze, fanya nini? Kwa sababu makwazo hayana budi kuja, ila ole wao waletao. Na inawezekana wewe ndio kwazo. Jambo lingine katika toba, acha kujihesabia haki. Ili jambo mliache. Hivi unajua mchungaji kama mimi hawezi kumwambia kijana huyu nisamee, nimekukosea. Watumishi, na kipara chako mzee wa kanisa, unaweza ukawa umemkosea mtoto wako. Fika time mwambie mwanangu nisamehe, yaishe, twende mbele. Kwani kusema nisamehe ni tatizo? Mbona mama baba alienda kuwaomba msamaha watoto wake, wakatokea wapiga vinanda, si wale pale. Baba Edo kuanza kukaa kanisani ni ule msamaha ulioufanya. Usingeufanya asingekuwepo. Amepita mapito hapa magumu, lakini ameyastahimili kwa sababu mbele ni kweupe. Edo, mapito uliyopitia mpaka sasa tulipo hapa, ungekuwepo hapa? Singekuwepo. Edo asingekuwepo, ungekuwepo. Ila kwa sababu nyuma yake kuna mikono mieupe iliyotamani mwanao afanye huduma kwa toba ya kweli, hapotezi hata sekunde. Litatokea, ila ile toba iliyofanywa inamlinda, inakwenda. Fanyeni toba kwa watoto, fanyeni toba. Na Biblia inasema kama wajatubu na wapatiliza wana maovu ya baba zao, cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Hapa tusipakane mafuta. Yesu anasema tukisema hatuna dhambi twamfanya yeye kuwa muongo. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 9. Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu zote, sio moja,
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu zote zote, na kutusafisha na udhalimu wote
Hebu fikiria, atatusafisha na udhalimu Yani mzee, usiseme mimi nimeumbwa hivyo, ndo mimi nilivyo.
wote.
Ukiongea jambo nitakupa mistari mpaka utachoka. Kwa hiyo univumilie nikusomea ya toba. Atatusafisha udhalimu wote. Sasa kama hatuna dhambi, anasafisha nini? Rama, anasafisha nini? Na kama hatutubu, alikufa kwa kazi gani? Kwa hiyo toba ni ya muhimu kanisani. Tuna maombi ya retreat mwezi unaokuja. Tutakuwa retreat.
Tutakuwa retreat mwezi unaokuja wa 5. Na nimepata tutakuwa na wachungaji wengi toka mikoani wamebembeleza waje pia, kwamba tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu atatusafisha dhambi zenyewe na kufuta kila udhaa.
Udhalimu.
Endelea.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, ndio ile nilikuwa nakwambia usije ukayasema.
tutamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lako halimo kwetu.
Umeona sasa? Kome hapo. Umeona hiyo? Anasema tukisema ninyi hamwezi tenda dhambi, twamfanya Mungu kuwa muongo, wala neno lake halipo kwetu linalothibitisha tuna dhambi, ndio maana alikufa. Ninyi ni wa dhambi tu, mnahitaji msaada wa Yesu, na msaada wa Yesu haupatikani ni mpaka utubu. Wanangu, mumehubiriwa maagano mengi. Agano namba 1 gumu kuliko yote ni agano la mdhambi kwenda wapi? Lilimuua mwanae. Haikutakiwa ninyi mwende mbinguni kabisa, lakini ilimlazimisha muue. Waebrania sura ya 10. Sikilizeni hiyo kitu. Sikiliza dhambi ilivyo na mambo makubwa. Mnatakiwa kuikataa, lakini mnatakiwa kuitubia. Kukataa dhambi sio kusema hapana. Kukataa dhambi ni kusema nisamehe. Dhambi haikataliwi kwa mbio. Dhambi haikataliwi kwa no. Dhambi inakataliwa kwa toba. Basi acha kudanganywa. Kusema sitaki msichana yule hakukuzuii kuzini naye. Nimeona wengi mlikataa wavulana, sitaki unioe, baadaye ukaolewa naye. Sitaki haina maana kwenye dhambi. Sitaki haina maana. Chenye maana ni to. Paulo anaposema ikimbieni dhambi, ikimbieni dhambi, hamaanishi mkimbie na wachungaji wanawadanganya. No, anamaanisha tubuni. Sikiliza dhambi ilichokifanya na mmepatikanaje.
Mstari.
Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza, anza kusoma.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayokuwa,
Basi Torati kwa sababu ni kivuli cha mema yanayokuja, wala si sura yenyewe,
wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima,
kwa dhabihu zile zile wanazozitoa wenye makosa, haiwezi wakati wowote kuwatakasa.
haiwezi wakati wowote kuwasafisha. Kwa maana ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja,
Bado walibaki na hatia.
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Sikia, kama damu ya Yesu haipo kutakasa wewe, hatia utaisikia. Na swala la kwanza, ili ujue hujasameheka, listen what is inside you. Endelea mama,
Lakini katika
ili baki ya kumbukumbu. Endelea.
dhambi hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali ya mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Subiri. Anapokuja Yesu msalabani, anapokuja duniani, anamwambia Mungu, hivi vitu hukuvitaka, kuna kitu nachokitaka, mwili huu uliuweka tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ukiona tunataja Yesu, kazi kubwa iliyomleta duniani sio kuwatajirisha, ni kuwarejesha ninyi kwenye ufalme wa Mungu, muweze kula vilivyoko kwa Mungu. That was the mission. It was not another thing. Ninyi mnapata marupurupu ya mbinguni baada ya kuwa forgiven, baada ya kukubalika, baada ya kupokolewa, baada ya toba ya dhambi zenu. It's when you come back. Endelea.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Endelea.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Nimefanyaje? Alafu
Hapo juu asemapo, dhambi na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, tolewazo kama ilivyoamuru Torati.
alimaanisha nini? Endelea. Endelea.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Endelea.
Aondoa la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili.
La kwanza asumishe la pili. Ukiendelea kusoma anasema kwa damu yake aliitoa mara
Moja.
kwa ajili ya kitu gani?
Mstari wa 10.
Dhambi. Soma.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada.
Hata ukitolea hapo inatosha. Kwa hiyo dhambi zetu zinategemea sana kipigo alichokula. Kwa maana ukikuta kanisa wanawaeleza msitende, anawafanya muwe waongo. Yaani ninyi ni watenda dhambi wazuri tu. Bwana asifiwe. Shetani anajua akiwalegezea maneno ya kutubu atawatumia anavyotaka. Yaani katika masomo yanatakiwa yafundishwe kila wakati ni hayo. Kweli. Toba ya kweli. Kwa hiyo baba, nasema haya nayasema nikiwa ni spiritual father, nikiwa ni highest rank of the major. Narudia, kwa nafasi nilionayo mbele za Yesu, nanyosha mikono kwake. The major I contain is verse 1 to 3. Never across any border of life without repentance. Never do it. Ukialikwa kufanya mkutano sehemu, ukishakanyaga ardhi yao, cha kwanza fanya toba ya eneo lile. Kuruhusu ulichobeba kiweze kuconnect mahala uliko. Usiwashe simu hujawasha mnara wa simu upati. Lazima mfanye toba. Naagiza toba ifanywe kwenye nyua za Bwana, na ifanywe kwenye majumba yenu, na ifanywe kwenye ofisi zenu, kwa sababu hamjajua uso wa Bwana haukai na wenye dhambi, unakaa na wamchao. Musa sura 34 ya kitabu cha Kutoka, usiende huko, inasimulia anaposafiri na wana wa Israeli, anafika sehemu, anakaa kitako sehemu, anamwambia Bwana, I can't continue with that journey. Siendelei na safari. Fuatilia kwa nini Musa anakataa kwenda safarini. Watu wengi wanasema alitaka muone Mungu, hamkujua. Sura 31 na 32 inasimulia kisa cha wana wa Israeli wametengeneza sanamu ya nyoka, wameiabudu ya ndama. Walipoiabudu sanamu ya ndama, hasira ya Mungu imewaka, ametaka uwe watu wote pale kwenye kambi. Ndo Musa anajipresent mbele za Mungu. Anapofika mbele za Mungu, uso wa Mungu hauoni. Mungu anaongea naye kwa mbali. Musa anaposhuka anawatakasa watu, anamaliza. Mumesoma vizuri, si mnakumbuka? Anapomaliza anamfuata tena kuona je, ile toba imekubalika, atamuona tena. Mbingu zinagoma kumkaribia Musa. Ndio Musa anamwambia Bwana, tulipofikishana sio penyewe, kwa namna hii siendelei. Kama umenirehemu na umenirizia na umenibariki na umenisamehe mimi na kundi langu.